Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, nakukaribisha sana katika kipindi kingine cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Hii leo tuko katika somo la 4 tunapoendelea na kitabu cha Isaya katika robo hii ya kwanza ya mwaka 2021, somo linalosema njia ya taabu. Naamini utabarikiwa sana ukifuatana nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho. Kama kawaida niko nao wachungaji Musa Mika na Robert Tuvako kutoka katika idara ya uhariri ya nyumba ya uchapaji ya Ufunuo. Wachungaji, karibuni sana.
Asante sana mwenyekiti.
Asante mwenyekiti.
Na mimi ni mtangazaji wako Mercy Kanaeli, kwa niaba ya wote ambao wanashiriki kukuletea kipindi cha leo ninakukaribisha sana. Na tunapoanza, mchungaji Mika atatupatia ombi.
Tuombe. Mungu wetu mtakatifu na muumbaji wetu, tunakushukuru kwa karama ya uhai na fursa ya kuwa hapa kwa ajili ya kipindi cha leo. Twakualika kwamba ututakase na ututumie kama vyombo vyako, ukafunue neno lako la uzima kwetu na kwa watu wako, katika jina la Yesu, amina.
Amina.
Amina. Nakushukuru sana mchungaji Mika kwa ombi hilo. Tunapoanza somo letu la leo, somo la 4, njia ya taabu. Mchungaji Tuvako, kwa sababu Mungu anapenda kuokoa watu wake, ni kwa nini hili linaonekana kuwa vigumu kutimia kwa wengi?
Nakushukuru mwenyekiti. Swali hilo linajibika vizuri katika somo la leo. Somo la juma hili linafafanua mambo kadhaa, lakini linaanzia kwenye ile aya ambayo ndiyo fungu la kukariri, Isaya sura ya 8 aya ya 17, ambapo inasema, nami nitamngojea Bwana awafichaye uso wake nyumba ya Yakobo, nami nitamtazamia. Na kwa haraka haraka mtu anapoisoma hii sura, hii aya kwa Kiswahili, anaweza akashindwa kubainisha haya maneno kwamba yanamhusu nani anaposema awafichaye uso wake nyumba ya Yakobo. Naomba niweke bayana tu hapa ya kwamba hii inamaanisha Bwana anasema, Isaya anasema nitamngojea Bwana, yeye ambaye hata ingawa kwa maneno rahisi ameficha uso wake dhidi ya nyumba ya Yakobo, nitamtazamia. Kwa hivyo kwa kauli hii sio wakati mzuri sana, lakini ni wakati ambapo inavyoonekana dhahiri watu wa Yuda wamekataa kumwangalia, wameshindwa kumtii, na hivyo imekuwa vigumu kwao kupokea wokovu. Na kwa mfano uliotumika katika utangulizi hapa katika ukurasa huu 41 ni huyu binti kipofu. Moto umewaka, mpango umekusudiwa kwa ajili ya kumuokoa. Jeshi la kuzima moto linakusanyika kujaribu kumuita aruke. Kumeweka wavu tayari au kifaa cha kumsaidia akianguka asiumie, kutoka kwenye orofa ya 4, na kipofu haoni, na hivyo hana imani hata na sauti zile za wale wanaomuita. Lakini baba alipokuja akatumia kitu kifaa, na nikashangaa kwamba alitumia kifaa ambacho katika milima fulani kule Upareni na kifahamu sana, pembe ya ng'ombe. Akapiga kelele akasema ruka, anamwambia kabisa ya kwamba kuna kifaa, kuna wavu hapa, utakuwa salama, kwa kuisikia sauti ya baba.
Ya baba.
Hakukuwa na hata mjadala. Na anaeleza kisa, anasema akaanguka akiwa ametulia tuli, na wala hakuumia wala kupata mkwaruzo wowote, na alikuwa ametulia kwa sababu alifuata maelekezo, aliamini yule aliyemwambia aruke. Sasa pengine somo letu juma hili linatupeleka hapa kujua kwamba Mungu ni mwaminifu, lakini ni kama vile Israeli waliokuwa wamekusudiwa kuokolewa, Yuda waliokusudiwa kuokolewa hawakumwamini kama huyu binti alivyomwamini baba yake. Pengine hilo tutaliona jinsi ambavyo hata sisi leo linatuhusu.
Asante sana mchungaji Tuvako. Mchungaji Mika, unabii juu ya Shamu na Israeli ya kaskazini ulitimizwaje?
Asante mwenyekiti, nimevutiwa na maneno ya mwisho ya pasta, hawakumwamini kwamba Wa Israeli, yule mtoto aliposikia sauti ya baba tu basi ilitosha. Na inaonekana sisi hatuifahamu sauti ya baba. Kama tungeifahamu, lakini Yesu alisema kondoo wangu wanaifahamu sauti yangu, nao wakisikia wanafuata.
Naam.
Katika somo hili Isaya 8 mstari wa 14 mpaka 16,
7,
14.
ni 7, sorry, 7.
7:14. Yeah.
Kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara, tazama bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, naye atamwita jina lake Imanueli. Siagi na asali atakula wakati ajuapo kuyakataa mabaya au kuyachagua mema. Kwa maana kabla mtoto huyo hajajua kuyakataa mabaya na kuyachagua mema, nchi ile ambayo wewe unawachukia wafalme wake wawili itaachwa ukiwa. Bwana ataleta juu yako. Okay, nataka nisome 16. Mwenyekiti, hapa tunachoona ni kwamba Ahazi na wenzake hawakumsikia Mungu kumkimbilia. Ahazi ameamua kutafuta njia zake zingine, kukimbilia kwa wale, kimbilia kwa, kuna muhitaji juma lililopita pastor yule Pulu.
Pulu.
Ameamua kukimbilia kwa Pulu. Neno la Mungu linasema kwamba katika ishara ile ambayo Bwana ameiweka, kabla yule mtoto ambaye ametajwa pale kwamba ni Emmanuel, bila kujali kwamba kulikuwa na Emmanuel aliyekuwepo mwingine au aliyekuwa anaashiria huyu ambaye anakuja kuzaliwa kama Yesu, kabla hajafikisha umri wa kuweza kuzungumza, maana yake ni kwamba yale mataifa ambayo yalikuwa ni tishio kwa Yuda, kwa Ahazi, yatakuwa hayapo tena. Yaani ule muungano utavunjika. Katika hili tunajifunza kwamba Mungu alikuwa anaeleza kwamba utimilifu wa maneno yake ungekuja kwa kasi kubwa sana. Mungu ndicho anachoeleza. Na kwa kweli nimejaribu kuangalia katika historia hapa, inaonyesha kwamba unabii huo ulitolewa mwaka 734 kwa mujibu wa mwandishi wa mwongozo wetu huu, kurasa wa 42 kabla ya Kristo. Na anasema kwamba ngoja nisome hapa, anasema kama matokeo ya rushwa ya Ahazi, Tiglath, mimi nimuite Pulu, alifanya jambo ambalo angelifanya kwa vyovyote vile. Alivunja muungano wa kaskazini, aliishinda Galilaya na maeneo ya Yordani ya kaskazini mwa Israeli, aliwatawanya baadhi ya wakazi na aliyabadili maeneo kuwa majimbo ya Ashuru kati ya mwaka 734 na 733 kabla ya Kristo. Yaani ni kama ni miezi tu. Yaani ni mara tu alipoambiwa amepewa ile hapa ameita rushwa, mpewa dhahabu na vile alivyopewa, akaondoka mara moja na akahakikisha kwamba anashughulika nao. Na unajua wale walikuwa ni Peka pamoja na Rezin, yule wa Shamu, Rezini wa Shamu.
Ndio, Rezini.
Na anasema aliuteka mji wa Dameski, mji mkuu wa Shamu, ndipo alipoifanya Shamu kuwa majimbo ya Ashuru. Hivyo mwaka 732 kabla ya Kristo ulipowadia, ndani ya miaka kama miwili hivi ya utabiri wa Isaya, Shamu na Israeli walikuwa wameshindwa kabisa, na wafalme wawili waliokuwa tishio kwa Ahazi wakawa wameishia hapo. Yaani unabii ulisema utimizaji wa unabii ulienda kwa kasi.
Kasi.
Yaani ni mara ile alianza, lakini ndani ya miaka miwili walikuwa wameshafutika kabisa, walikuwa hawapo. Na mnatamani sana kwamba nani Isaya, nani huyu Ahaz angekuwa alimwamini Mungu, maana Mungu alikuwa anashughulika na hili.
Yes. Yeah.
Sasa hatimaye ni kwamba hakujua kile ambacho kitamjia baadaye, lakini basi huu nabii ulitimilika hivyo.
Yeah.
Alafu anasema mara tu baada ya huyu Pul kutoka mwaka 727, mfalme Hoshea wa Israeli alijinyonga kisiasa Na kuiasi Ashuru. Waashuru waliuteka mji mkuu wa Samaria mwaka 722 na kuhamishia maelfu ya Waisraeli Mesopotamia na Mede, ambapo hatimaye walimezwa na wakazi wa maeneo mahalia na kupoteza utambulisho wao. Ndani ya miaka 65 Efraim haikujulikana kabisa. Mwenyekiti, tunajifunza hapa Bwana akisema neno lake ndo lile tulilosema ni neno lililo la kweli, litatimia vile vile. Kama tu mtumishi huyu wa Mungu angegeuka akamtazama Bwana, mambo yake yangeenda vizuri hivyo. Na lakini basi sasa yalitimilika mbele yake akiangalia, na huenda mwanzoni aliona kama ni jambo zuri, japokuwa mbele haliji vizuri. Mimi nachukua neno hapa kwamba Bwana akisema kitu twende naye, atakitekeleza, maana ana uwezo wa kufanya hivyo.
Nakushukuru sana Mchungaji Mika. Sasa Mchungaji Tuvako, ni salama kiasi gani kuangalia visivyoonekana?
Nakushukuru mwenyekiti kwa swali zuri. Naangalia jinsi ambavyo kumekuwa na namna za kuangalia mambo kwa mtazamo wa namna mbili, mambo ya nje na mambo ya ndani, au mambo ambayo hayaonekani kwa namna ambayo macho ya kibinadamu yangeona. Katika mazingira halisia ya Mfalme Ahazi, alikuwa na namna ya kuchagua na kwa fursa ya kuchagua kuangalia yanayoshikika, kati ya yanayoshikika, yanayoonekana kwa nje na yale ambayo yangekuja kwa sababu ya imani. Na ninapo mtafakari, ninaona kile ambacho katika ukurasa wa 43 mwandishi wetu anakiweka kwenye mwongozo akisema, kwa Ahazi mtu aliyejaa hofu badala ya imani, habari njema kutoka kwa Mungu ambayo ilikuwa Shamu na Israeli zimefutiliwa mbali, wala hakuiona. Habari mbaya ni kuwa Ashuru, mshirika na rafiki aliyemchagua ili amsaidie, angegeuka na kuwa adui wa hatari zaidi kuliko walivyokuwa Shamu na Israeli. Hakuona kile ambacho ingebidi akione kama angekuwa na imani katika Mungu. Hii ibara ya kwanza pale juu inasema katika, imenukuliwa kutoka kitabu cha Manabii na Wafalme ukurasa ule wa 325. Wito baada ya wito ulitolewa kwa Waisraeli walio wakosaji ili waurudie utii wao kwa Yehova. Manabii waliwabembeleza sana, na waliposimama mbele ya watu wakimsihi sana, wakiwasihi sana wafanye toba na matengenezo, maneno yao yalizaa matunda kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Wale waliokubali kulikuwa na matunda, lakini pale ambapo kulikuwa na uasi kama Ahazi aliyejaa hofu badala ya imani, ni kwamba aliingia kwenye madhara makubwa zaidi kuliko jinsi alivyotegemea yeye katika mtazamo wake wa nje. Na ninachojifunza katika sehemu hii, labda ningekaribisha mpenzi mtazamaji tuangalie pia sura ya 7 ya Isaya, aya zile za 17 hadi 25. Tutaipitia kwa ufupi tu aya chache hizi. Anaposema aya ya 17 ya Isaya sura ya 7, anasema Bwana ataleta juu yako na juu ya watu wako na juu ya nyumba ya baba yako siku zisizokuja bado, tangu siku ile aliyoondoka Efraim kutoka katika Yuda, yaani mfalme wa Ashuru. Tena itakuwa katika siku hiyo Bwana atampigia kelele inzi aliye katika pande za mwisho za mito ya Misri, na nyuki aliye katika nchi ya Ashuru. Najua tunapotaja hizi, mwandishi mmoja nilikuwa nikamwangalia anasema ni vile ambavyo vilikuwa vina hadhi hata ya miungu, vyenye uhusiano na taratibu za kiibada za hao inzi wa Misri, nyuki wa Ashuru. No wonder, lakini kashangaa kwamba hawa Ashuru pia walikuwa wakali kama nyuki.
Kama nyuki. Yeah.
Basi lakini anasema watakuja hivi, nao watakuja na kutulia katika mabonde yaliyo ukiwa, aya ya 19, na katika pango za majabali na juu ya michongoma yote na juu ya malisho yote. Katika siku hiyo Bwana atanyoa kichwa cha na malaika ya miguuni Kwa wembe ulioajiriwa pande za ng'ambo ya mto, yaani kwa mfalme wa Ashuru, nao utazimaliza ndevu zao. Yaani ndevu nazo zitafyekwa. Katika siku hiyo itakuwa ya kwamba mtu atalisha ng'ombe mke mchanga na kondoo wake wawili. Kisha itakuwa kwa sababu wanyama hao watatoa maziwa mengi, atakula siagi, na kwa maana kila mtu aliyesalia katika nchi hii atakula siagi na asali. Katika maelezo ambayo tumeyaona katika somo letu la juma hili pia yanaonesha ya kwamba hali ya kula siagi na haya maziwa au siagi na asali kumradhi, inaashiria jinsi ambavyo kulikuwa na uharibifu wa chakula. Hivyo wakala chakula ambacho kilikuwa cha wale wafugaji wanaohamahama. Hivyo kwa sababu hakuna tena nafaka, hakuna ngano, yani hali ni mbaya. Uvamizi, uharibifu uliofanyika ulikuwa unakuja kufanyika, uliotabiriwa katika maneno haya ulikuwa uwe mtimilifu, unavuruga mpaka mashamba. Na kwa namna hiyo walikuwa wanatabiriwa wazi ya kwamba hiki ndicho matokeo ya uasi wao. Watafikia hatua ambayo hata vyakula vya kawaida havitakuwa ni furaha yao kuvitumia tena. Ninachosikitika ni hiki ya kwamba kuna aya kadhaa zinazotusaidia kuona jinsi ambavyo Bwana amekusudia kutuwezesha kuona yale tusiyoweza kuyaona. Lakini kama Ahazi tunachagua kuangalia nje kwa yanayoonekana na kufanya uchaguzi kwa hayo. Sipendi kukimbilia sana kwa hilo, lakini naomba nimalizie kwa hilo. Maana Wakorintho wa pili sura ya 4 aya 18 inasema hivi. Wakorintho wa pili sura ya 4 aya ya 18. Wakorintho wa pili 4:18 inasema, tusiviangalie vinavyoonekana bali visivyoonekana, kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele. Pastor, nilikuwa nikifikiri kwamba ni sawa kuangalia mtazamo wa Ahazi na kujifunza kwa upana huo kama kiongozi na mfalme wa ufalme. Lakini pia ni vyema kuliona pia hili katika mtazamo ule ambapo mtu anaangalia mchumba kulingana na jinsi anavyoonekana tu nje, lakini anaacha kutafuta kujua kilichomo ndani.
Yeah.
Nikakumbuka kisa cha marehemu Bill Graham, yule mhubiri mwinjilisti, ambapo Ruth aliyekuja kuwa mke wake kwenye seminari ambapo walikuwa wakisoma ya Kibaptisti, akawa akipita nje ya chumba alichokuwa anakaa Billy Graham.
Mm. Okay.
Na Billy alikuwa na marafiki walikuwa wakifanya maombi katika chumba, na katika kule kupita, huyu binti Ruth alimpenda Mungu sana tangu utoto. Akasikia Billy akiomba. Ni kweli alikuwa mtu mzuri wa mwonekano Billy, ambaye kwa kirefu ni William Graham.
Mm.
Alikuwa mrefu, mpanda vizuri, mwonekano mzuri wa nje, vizuri sana. Lakini siku Ruth aliposikia Billy akiomba, akasema, nimesikia kile ambacho nilikuwa sijakiona.
Okay.
Nimesikia mtu ajuae kuongea na Mungu wake. Nitampenda huyu kijana. Na ndio ilianza mahusiano, baadaye wakaoana na wakaishi miaka mingi sana wakifanya kazi ya uinjilisti maisha yao yote. Ninachojifunza kwa Ahazi ninakiona kwenye kila nyanja ya maisha, pale ambapo unapochagua kinachoonekana, yapasa uangalie kisichoonekana ili uwe na manufaa ya kudumu.
Mm.
Na anasema ni heri kuchagua kwa kuangalia kisichoonekana pia.
Shukrani sana Mchungaji Tuvako. Sasa Mchungaji Mika, jina la mtoto wa Nabii Isaya lina ujumbe gani kwetu leo kama ambavyo limetajwa katika siku ya Jumanne?
Asante, asante mwenyekiti. Pastor alikuwa amenipeleka mbali kidogo. Najua tunaweza kadhani kwa kuwa ni kitaka kuoa kwa mfano, eh?
Sababu ni mtu wa Mungu, huhitaji kuchagua mtu ambaye anakuvutia.
Hilo nalo neno. Yeah.
Inaweza kuwa tu kwamba naomba tu basi Mungu atakuletea letea tu hivi.
Mm-hmm.
Lakini Mungu alipotengeneza bustani ya Edeni, si unaona alivyoifanya?
Mwonekano ulikuwepo.
Mungu anapenda beauty.
Yeah. Yeah.
Mungu anapenda tufurahi.
Yeah.
Kwa hiyo atakapokuletea atakuletea yule ambaye hata wewe utasema kweli huyu ana vyote.
Vyote.
Na nadhani tuliwahi kujadili hiyo. Kwa hiyo nilikuwa nasema tukianza na yeye, kama neno lake linavyosema, utafuteni kwanza ufalme wake na hayo yote mtazidishiwa, atatusaidia kuona yale yasiyoonekana.
Yeah. Kabisa. Yeah.
Sasa mwenyekiti, umeuliza swali juu ya jina la mtoto wa Isaya. Kwa kweli hapa kuna jina refu
Majina yote katika Biblia.
kuliko majina yote. Maher-Shalal Hashbazi.
Hashbaz. Herufi 19 hizo.
Mahershalal Hashbaz.
Maher-Shalal Hashbazi.
Hashbaz. Yeah.
Yani mwandishi amesema eti mtu ukianza kusema nitupie mpira, basi kabla hata
Nimemaliza kutamka jina umechelewa.
wewe umeshachelewa, maana jina ni refu mno.
Yeah.
Na hata anasema kirefu sio jina, kirefu ni maana yake.
Yeah. Yeah.
Nikinukuu ukurasa wa 44 anasema hivi: lakini maana ya jina lake ndiyo ndefu zaidi.
Mm.
Mali ya wizi ni ya mbio, mawindo ni ya ghafla.
Ni mbio. Yes.
Au kimbiza mali iliyotekwa, harakisha mali iliyoibwa. Nilipokuwa nasoma hii sehemu ya kwanza, mali ya wizi ni ya mbio, mawindo ni ya ghafla. Katika maisha ya kawaida, ile fedha au mali unayoipata kwa haraka ambayo hujaihangaikia sana, kuna uwezekano mkubwa kwamba huja na kutoweka haraka.
Ehe. Na kutoweka ghafla. Yes.
Na sasa mali iliyotekwa, mali ya wizi ni ya mbio, na ndiyo maana ya jina la mtoto huyu wa Isaya.
Ndio. Ndio.
Lakini kulikuwa na watoto wawili. Huyu ni mmoja, kuna mwingine aliyekuwepo ambaye jina lake lilikuwa anaitwa Waliosalia Watarudi.
Watarudi.
Sasa ukiona hao watoto wote unaona majina yao yana maana. Kwenye Isaya 8 mstari wa 4 anatukumbusha kwamba mali zote ambazo zilikuwa zimetekwa na Israeli na Sham zingechukuliwa mara moja.
Yeah.
Nadhani nimeiona pale anaeleza vizuri. Kwa maana kabla mtoto huyu hajapata kujua kusema baba yangu na mama yangu, hazina za Dameski na mateka wa Samaria watachukuliwa mbele ya mfalme Ashuru, wa Ashuru.
Yeah.
Kwa hiyo utaona kwamba kinachozungumzwa hapa ni kwamba Ashuru na sio Ashuru, Dameski ambayo ni Sham, mji mkuu wa Sham siku hizi Syria bila shaka, na Israeli huku Samaria huku wangetekwa au uvamizi ule ungefanyika kwa haraka ndani ya muda mfupi na wangekuwa chini ya Sham.
Mm-hmm.
Sasa mwandishi ameeleza kwamba kabla mtoto hajafikia hatua fulani, mali zilizotekwa kutoka katika miji ya Sham na Israeli kaskazini zingechukuliwa na Waashuru.
Yeah.
Walizipata bila shaka katika kujaribu kujipanua na kujiimarisha, lakini hoja nafikiri naweka mkazo ni kwamba Ashuru ingewavamia na kuchukua na kuteka vitu vyao ndani ya muda mfupi. Lakini mwandishi anasema kwa kuwa Yuda nao walikataa ujumbe wa Bwana baada ya Ashuru kumaliza kule Dameski na kule Samaria, yani baada ya kumaliza Israeli na Sham, sasa angekuja Yuda. Na utaona maelezo yanaweza kwamba kwa kuwa walikataa ujumbe wa Mungu wa uhakikisho uliowakilishwa na maji mengi yaliyotiririka kimya kimya katika vijito vya Shiloa na Yerusalem, wangetekwa na mamlaka yenye nguvu ya Ashuru inayowakilishwa na mafuriko ya mto Frati. Kwa hiyo Ule unabii wa jina lile, ingawa ulihusu Israeli pamoja na Sham, lakini unaonekana kuihusu Yuda nayo. Kwa hiyo Yuda nayo wangekuja, ingekumbwa na mafuriko hayo hayo na mateka yale yale, na tulisoma mahala fulani kwamba watu wangechukuliwa kupelekwa kule Mesopotamia kwa sababu nao walikuwa wamekataa. Kwa hiyo jina hili lilikuwa ni ishara, lilikuwa sio jina tu la kawaida. Nao wangechukuliwa na kutekwa na kupelekwa huko. Lakini kuna lile jina la yule mtoto mwingine, waliosalia watarudi. Lenyewe linatoa habari kwamba basi msikate tamaa, hata mkitekwa mkaenda huko, lakini wale watakao dumu kushikilia neno la Bwana, watakao dumu kumlilia Bwana watarudi tena.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kuna tumaini. Bwana haruhusu watekwe tu waende. Na hapa tena tunarudi kwenye lile jina sasa la Emmanuel.
Ndio.
Kwa hiyo hapa tunashughulika na majina matatu. Moja la kwanza refu linaeleza tu kwamba hizi mali zinachukuliwa zinaenda, na tunaona inahusu Sham, tunaona inahusu Israeli, tunaona inakuja na muhusu Yuda, kwa sababu hawaku Sham na Israeli kwa sababu walitaka kumvamia Yuda. Yuda naye kwa sababu alikataa kumsikiliza Bwana akamtegemea Ashuru, naye anakumbwa na mateka wanaenda.
Ndio.
Lakini jina jingine linasema watarudi, kama kuwapa matumaini. Na daima kwa kweli katika historia ya watu wa Mungu, hata ilipoonekana kabisa kama taifa limeasi kabisa, kuna wachache ambao walikuwa bado wangali wanamcha Mungu, na Bwana anasema atasimama nao. Lakini kuna jina la Emmanuel ambalo tulilizungumza mahala fulani kwamba linamaanisha kwamba Mungu yuko pamoja nasi. Nalo lilikuwa tena lina maana likisimama kama ishara, ishara ya kuwakumbusha kwamba pamoja na pepo hizi na misukosuko hii na watu taifa siku kuonekana kama limefaraganyika linaharibika hivi, Mungu yuko pamoja nao. Kwa maana nyingine utaona katika kisa kizima cha watu wa Mungu kuchukuliwa uhamishoni kwenda wapi, Bwana alikuwa anasema anaenda nao.
Ndio.
Hata wale waliopelekwa Babeli, Bwana alikwenda nao.
Ndio.
Hata Yusufu aliyeuzwa kwenda Misri, Bwana alienda naye. Kwa hiyo daima wakati mwingine Mungu anaweza akaruhusu hali ikakumba na mkaona kama hali inakwenda mbaya, hata katikati ya dhoruba humo ndani, wale wanaomtazama Bwana, Bwana yuko pamoja nao. Ni wale ambao wanakuwa wamekataa kumtazama ndio ambao wanakuta wameathirika. Na nimeona analizungumza hilo kwa mkazo mkubwa. Hakika kile tunachokiona hapa ni mada inayoonekana katika kitabu chote cha Isaya, ambayo ingawa kungekuwa na hukumu juu ya maadui wa Mungu katika Yuda na katika mataifa mengine, ambayo ingetolewa kwa njia ya majanga, mateso, kupelekwa uhamishoni, Bwana angekuwa na waliosalia, walio waaminifu miongoni mwa watu wake na kuwarudisha katika nchi yao. Kwa hiyo utaona majina yote matatu yanaficha pale, lakini mwishoni pale mwandishi anatukumbusha kwamba jina hili Emmanuel lilikuwa pia nalo ni ishara, kama unajua inapotolewa kama unabii inatajwa kabla, then maana yake inakuwa kama ishara kwa ajili ya siku za mbele ambayo inapimwa katika utekelezaji. Kwa hiyo kuna Emmanuel huyu ambaye utaona ametajwa na ambaye tuliona kwamba ni Yesu na muda wake wa utimilifu wa kuzaliwa kunakuja kutokea baadaye. Nachochukua katika eneo hili, Mungu aliamua kupeleka ujumbe kwao, ujumbe wa onyo, lakini utaona Mungu hakutaka wakate tamaa. Aliwaambia kwa uchaguzi huu mtaishia pale, itagusa huku, itagusa huku, itagusa huku, lakini akawaambia ila bado watakaosimama na mimi nitakuwa nao. Wataenda huko lakini watarudi tena, nitawarudisha. Kwa vivyo hivyo ndivyo Bwana anavyofanya kwa watu wake. Anapotubembeleza na bembeleza na bembeleza na bembeleza, tukikataa anakwambia basi matokeo ni haya. Ila hata hapo unapoenda akili zitakapokurudia, ukigeuka ukaniita, na napenda ile mwana mpotevu anasema akili zilipomrejea, when he came back to his senses, akaazimu moyoni mwake kwamba nitaondoka, nitaenda.
Inatia moyo akili zinapokurudia ukamtafuta Bwana. Sulemani alipokuwa anaweka hekalu wakfu, alikuwa anaomba, anasema, Mungu, watu wako watakapokuasi wakachukuliwa mateka, wakaenda katika nchi hizo, wakaasi, wakapata shida na kadhalika, watakapopata akili wakageuka, wakaomba kuelekea nyumba hii, wasikie. Na Bwana na huu ni mwito mzuri, hata kama ulienda mbali na unaona sasa kwamba kweli sasa sina matumaini, ukigeuka tu kamuita Bwana, na ili jina hili fupi kidogo linatia moyo kwamba waliosalia watarudi. Bwana yuko tayari kukurudisha.
Nakushukuru sana Mchungaji Mika, ninawashukuru wachungaji kwa ufafanuzi huo mzuri. Mpenzi mtazamaji, ni somo la nne hili katika kipindi cha mwongozo wa kujifunza Biblia siku ya leo tunapoendelea na kitabu cha Isaya, somo linalosema njia ya taabu. Naamini umebarikiwa sana na uchambuzi ambao wachungaji wamekupatia hapa katika sehemu ya kwanza ya kipindi hiki. Tunakwenda katika mapumziko mafupi. Usiondoke kando ya runinga yako, tutarejea hivi punde na utazidi kubarikiwa. Naam, mpenzi mtazamaji, tunarejea tena, ni kipindi cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Leo hii tukiwa katika somo la nne katika kitabu cha Isaya tunachokiangalia robo hii ya kwanza ya mwaka 2021 katika somo linalosema njia ya taabu. Naamini umebarikiwa sana katika sehemu ya kwanza ya kipindi hiki kwa uchambuzi ambao wachungaji wamekupatia, na basi tunakusihi ukafuatane nasi hadi mwisho wa kipindi hiki ili uzidi kubarikiwa. Sasa Mchungaji Tuvako, ni kwa nini hatupaswi kuogopa tunapomcha Mungu mwenyewe?
Asante mwenyekiti. Ninapotafakari swali hilo ninakumbuka kuna namna mbalimbali za hofu ambazo kibinadamu huwa zinatusumbua sana, na somo la leo linapotufundisha juu ya namna ambavyo katika njia ya taabu Mungu bado yuko katikati ya watu wake akiwaokoa na kuwafundisha, ninajaribika kukumbuka baadhi ya takwimu ambazo zimewahi kutamkwa. Moja nadhani ni yule ambaye ni mshauri nasihi wa mambo ya ndoa na mambo ya masuala ya kijamii, aliwahi kutuambia kwamba kuna asilimia kama 70 hadi 80 ya mambo tunayoyaogopa hayapo. Hayapo kabisa, hayakuwepo, hayapo na pengine hayatakuwepo. Na yani hii 20% ndiyo sasa mgawanyo unaanza hapo. Kuna dalili za kuwezekana kuwepo mambo fulani, basi hapo ndipo yanaingia hapa mambo ambayo yanaanza kuwa na msingi wa kuyaogopa. Na halafu utakuta hayo mengine, pamoja na kwamba yanaweza kuwa na sababu au msingi wa kuogopwa, sio lazima kwamba yatakuwepo. Ni dalili tu zile sasa. Lakini asilimia akasema kati ya 5 na 7 ni yale ambayo ndiyo hasa yanastahili kuogopwa katika mtazamo wa kawaida wa kibinadamu. Sasa unapofikiria hili, unaangalia jinsi ambavyo watu katika nyakati mbalimbali, kuanzia Nabii Isaya mwenyewe anavyotuelekeza katika namna ambavyo Mungu anatoa ahadi zake juu ya kwamba tukimcha watu wa Israeli wakimcha Mungu mwenyewe, kama ile sura ya 8 aya ya 12 na ya 13 ya Isaya inavyoonyesha jinsi ambavyo ilikuwa ni muhimu wamche Mungu mwenyewe. Mungu anapomuonya Isaya kwamba waambie watu wawe hivyo, unaona jinsi ambavyo Israeli waliofanya hivyo au Yuda walipofanya hivyo ndio ilikuwa tumaini kwao.
Rais wa Marekani alikuwa anaitwa Franklin Roosevelt. Aliwahi kutamka wakati wa mdororo wa uchumi mbaya kabisa katika nchi ya Marekani mwaka 1933 ya kwamba hakuna au hatuna, kwa namna nyingine ni kutuwezea, jambo pekee ambalo inatupasa kulihofia ni hofu yenyewe. Yaani hiyo ikiingia inasababisha hata vile ambavyo tungeweza kufanya licha ya udogo au uchache au udhaifu tungeweza kuvifanya, hatutaweza kuvifanya tena kabisa, kwa sababu hofu ni sumu. Ninapoiangalia hii sehemu ya ukurasa wa 45, ninaona jinsi ambavyo licha ya kwamba zipo hofu mbalimbali, naona kama makundi mawili: hofu inayokuwa hasi, hofu ambayo inatokana na dhambi, hofu ambayo inamaanishwa na ile kauli ya Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 18, ambapo mtume Yohana anasema katika pendo hamna hofu. Hiyo hofu ni hasi. Anasema lakini pendo lililo kamili huitupa nje hofu, kwa maana hofu ina adhabu na mwenye hofu hakukamilishwa katika pendo. Hofu hasi ni hofu ile ambayo ilimfanya Adamu na Hawa wakimbie. Bwana hajawafukuza wala hawajapewa adhabu, tena hata kukemewa hawajakemewa, lakini kwa sababu ya hatia ya dhambi mbio. Ni ile ambayo mwandishi wa Mithali mwenye hekima anasema mwizi au mwenye dhambi, mwenye hatia hukimbia kabla hajakimbizwa. Hofu. Sasa hiyo hofu ndiyo ambayo inapokuja katika mazingira haya inatufanya tujiulize, kuna nyingine ambayo inaweza ikawa katika namna iliyochanya? Naam, kumcha Bwana, kicho, hofu isiyo ya kawaida ya kutambua ukuu wake. Nadhani katika masomo yetu yaliyopita tuliuona ukuu huu ambao Isaya analipoushuhudia moyo wake uliyeyuka. Hiyo hofu iliyochanya ambayo inapaswa kuwa nayo inatajwa katika Mathayo sura ya 22 mstari wa 37. Nisome kama ilivyo pale, na kwa manufaa ya mpenzi mtazamaji anaweza ikatazama pale pamoja nami. Sura ya 22 ya Mathayo aya ya 37 asemapo, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Ndicho kicho. Hofu iliyochanya inapelekea katika kumpenda Mungu, kumheshimu, kumpa nafasi yake kama muumba, kumcha. Sasa nimalizie tu kwa kuiangalia hii katika ukurasa huu wa 45 hapa anaposema katika ibara mbili za mwisho anasema kuna hofu za aina mbalimbali. Ikiwa mtu fulani aliye na mamlaka kubwa ni rafiki yako na mnapendana, humuogopi mtu huyo kwa kuwa hufikiri kuwa atakudhuru, lakini unayo aina fulani ya hofu kwake kwa kuwa unatambua na kuheshimu mamlaka ya yule mtu na mipaka ya uhusiano wenu. Kama Wakristo hatupaswi kupenda vitu vya ulimwengu huu, vitu ambavyo watu wa ulimwengu huu wanavipenda. Kwa kufikiria hivyo basi, kwa njia zilizo tofauti lakini zilizo sambamba, kama Wakristo, je, kuna mambo ambayo watu wa ulimwengu wanayaogopa ambayo sisi kama Wakristo hatupaswi kuyaogopa? Wakati huo huo, ni mambo gani ambayo watu wa ulimwengu hawayaogopi ambayo sisi Wakristo tunapaswa kuyaogopa? Ipo mifano, lakini ni bayana kabisa ya kwamba yapo mengi kabisa ambayo kwa kweli kwa maswali haya mawili tunapaswa kuwa na hekima ya kubainisha yale ambayo inabidi tuyaogope hata kama wao hawayaogopi, yale ambayo inabidi tusiyaogope hata kama wao wanayaogopa.
Hapo.
Ndio Mchungaji Mika.
Mimi nilikuwa nimesamehe mwenyekiti, nafikiri nimevunja taratibu za mjadala.
Hapana, usijali.
Nilikuwa naenda naye tu vizuri. Nilikuwa nafikiri watu wa dunia wanaogopa sana swala la kifo.
Hata sio kifo tu, hata makaburi.
Mm-hmm.
Hata sio makaburi, hata marehemu tu.
Yeah.
Wanaona wakimuona tu atakuja baadaye. Na sisi tunajua hiyo haina shida, kwa hiyo haipaswi kutusumbua.
Yeah.
Watu wa dunia wanaogopa wachawi, washirikina, si watu gani. Watu wa Mungu hawapaswi kutishwa na vitu kama hivyo. Nadhani watu wa dunia wanaogopa kufa.
Yeah.
Watu wa Mungu hawapaswi kuogopa auae mwili, lakini aweze kuua roho. Watu wa dunia hawaogopi dhambi. Watu wa Mungu wanapaswa waogope dhambi, waogope kabisa.
Dhambi. Mm-hmm.
Watu wa dunia, yani kuna vitu vingi ambavyo wao wanaona ni vya kawaida hawaviogopi, lakini watu wa Mungu wanapaswa nadhani nimesema hiyo kwa nilikuwa nimeguswa alipokuwa anaongea, nikawa nakuta naenda tu, ndio maana nikaitikia mwishoni bila kukumbuka.
Amina.
Nawashukuru sana wachungaji kwa ufafanuzi huo mzuri. Sasa Mchungaji Mika, mwelekeo wa Ahazi ulikaaje baada ya kukataa kabisa maelekezo ya Mungu?
Mwenyekiti, ni moja ya vitu vinavyosikitisha sana kwamba Ahazi alifanya moyo wake mgumu mithili ya Farao, akaendelea kwenda mbali na mbali na mbali zaidi.
Mm-hmm.
Kabla sijatoa maelezo ambayo huenda ni magumu zaidi, nisome sura ya 8 ya kitabu cha Isaya mstari wa 16 mpaka 20 pale. Ufunge huo ushuhuda, ukaitie muhuri sheria kati ya wanafunzi wangu, nami nitamngojea Bwana awafichaye uso wake nyumba ya Yakobo, nami nitamtazamia. Angalieni mimi na watoto hawa niliopewa na Bwana tu ishara na ajabu katika Israeli zitokazo kwa Bwana wa majeshi, yeye akaaye katika mlima Sayuni. Fungu la 19, na wakati watakapokuambia tafuta habari kwa watu wenye pepo na kwa wachawi waliao kama ndege na kunong'ona, je, haiwapasi watu kutafuta habari kwa Mungu wao? Je, waende kwa watu waliokufa kwa ajili ya watu walio hai? Na waende kwa sheria na ushuhuda, ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili, bila shaka kwao hapana asubuhi.
Mm.
Sasa kwa ufupi, Ahazi alichagua kwenda mbali zaidi na Bwana.
Ndio.
Na napenda Isaya anavyosema, anazungumza juu ya ushuhuda, fungwe, na baadaye anasema na waende kwa sheria na ushuhuda, ikiwa hawasemi sawasawa na neno hilo, bila shaka kwao hapana asubuhi. Na anakiri kwamba yeye na wanaye wamewekwa kuwa ishara, na ndio tunapata lile fungu letu kuu.
Yeah.
Ambapo anasema nitamngoja Bwana awafichaye uso wale awafichaye uso wake nyumba ya Yakobo, nami nitamtazamia. Pastor alilieleza sana fungu hilo. Yeye anachagua kumngoja Bwana. Ahazi hakuchagua kumngoja Bwana, alichagua kutafuta njia nyingine mbadala.
Mm.
Kuna maelezo ambayo yameniogopesha kidogo na nikasema nitayasoma, yako kwenye nyongeza ya mwalimu na nitayasoma tu kidogo. Ukurasa wa 50 pana kichwa pale kinasema mtumainini mtakatifu.
Mm-hmm.
Mambo ya Nyakati wa Pili inatupatia habari fulani inayoweza kutoa mwangaza zaidi katika kujifunza kwetu. Isaya 8 hutoa tamko la wazi la kinabii kuhusiana na maadui wa Yuda kwa wakati huo. Ni ujumbe gani? Ni ujumbe dhahiri katika jina la mwana wa Isaya. Yumkini mfalme kama vile wengi katika Yuda anadhani kwamba tamko la kiunabii la uharibifu wa wakati ujao wa Yuda laweza kuwa sehemu ya habari za uongo
Mm-hmm.
za wakati huo. Inatajwa katika Mambo ya Nyakati wa Pili 28:22, anasema msiseme ni fitina katika habari za mambo yote ambayo watu hawa watasema ni fitina. Biblia inatuambia kwamba mfalme hamgeukii Bwana, na wakati alipofadhaishwa akazidi kumwasi Bwana huyo mfalme Ahazi. Alipofadhaishwa akazidi. Alipoasi alifanya nini? Mambo matatu hapa kidogo.
Taarifa ya kibiblia inaeleza baadhi ya matendo yake, kwani akaitolea dhabihu miungu ya Dameski iliyompiga, akasema, kwa sababu miungu ya wafalme wa Shamu imewasaidia wao, mimi nitaitolea dhabihu. Eti kwa sababu ilionekana inamzidi, na akaona kwa maana nyingine kama anadeclare kwamba Mungu wa kwake ameshindwa, kwa hiyo afadhali aiabudu ile. Alafu anasema ili nisaidie mimi. Lakini ndiyo iliyomwangamiza yeye na Israeli wote. Tena Ahazi akakusanya vyombo vyote vya nyumba ya Mungu, akavikata vipande vipande vyombo vya nyumba ya Mungu, akaifunga milango ya nyumba ya Bwana, akajifanyizia madhabahu katika kila pembe ya Yerusalemu na katika kila mji wa Yuda, akafanya mahali pa juu pa kuifukizia miungu mingine uvumba, akamkasirisha Bwana Mungu wa babaze. Kwa hiyo utaona hapa hasira yake mpaka anachukua vyombo vitakatifu anavikatakata, alafu anafunga hekalu ili watu wasiende kuingia mle na Mungu yule asiabudiwe. Anajenga madhabahu, anaamua kuendeleza ile ibada ya sanamu ya miungu ile mingine. Alafu anasema katika sehemu ya mwisho ya sehemu hii anawasihi waumini wake waaminifu kwa wakati huo, msihofu kwa hofu yao, wala msiogope. Bwana wa majeshi ndiye mtakaye mtakasa, na awe yeye hofu yenu, na awe yeye utisho wenu, na yeye atakuwa ni mahali patakatifu. Kwa hiyo utaona kwamba wakati ambapo aliamua kufunga hekalu na kuzuia watu wasiende pale kwa ibada, wako waliokuwa na muabudu Bwana, na hao walipata ujumbe kwamba wao waendelee kumtafuta Bwana na kumwabudu vile. Mwisho wake si mzuri, mwisho wake ndio huwa amemkataa Bwana, ameenda kutafuta miungu, ameabudu mashetani niseme. Ameenda kutafuta msaada kwa wale wanaolia kwa roho za utambuzi, mithili ya akina Sauli walivyofanya. Walipokuwa wamekataliwa na Bwana, shetani akawapa kazi ya kwenda upande wake, na huyu naye ameenda huko. Lakini kwa neema ya Bwana wapo ambao walikuwa bado wanamtumainia Bwana, na wao ndio wanatiwa moyo kwamba waendelee kumtumainia Bwana, Bwana atasimama pamoja nao.
Amina.
Amina. Asante sana Mchungaji Mika. Mchungaji Tuvako, Biblia inasema nini juu ya kujishughulisha na roho ya utambuzi?
Nakushukuru kwa swali zuri. Ninaungana na Mchungaji Mika alivyoielezea vizuri juu ya hali ya Ahazi baada ya kukataa kufuata mwelekeo ambao Mungu alimpatia, na anafikia hatua ya mambo hayo ya utambuzi. Na Biblia inaeleza sasa kwa undani zaidi juu ya mazingira haya yanayopelekana na roho za mashetani na roho za utambuzi. Na Waebrania walipoingia katika hilo walikaribisha mteremko wa mwisho, ni uasi wa viwango vya juu sana. Na mahali fulani katika mwongozo wetu juma hili panaeleza jinsi ambavyo kuna namna mbalimbali tunakutana na imani hizi. Tunakutana nazo kwa wakati mwingine hata bila kukusudia, bila kupanga, na unakutana nazo katika mazingira fulani fulani. Yawezekana ni mahali pa kazi, inawezekana pia ni mashuleni, inawezekana ikawa pia katika mazingira ya biashara, hali fulani za imani hizo, na katika jamii tunazoishi. Na Biblia yenyewe inasema nini? Hebu nisome aya mbili tatu tu hapa kwa haraka ambazo zinapatikana katika, moja ni Zaburi ya 106 aya 28, na nyingine itakuwa katika Wakorintho wa kwanza 10. Ninaanza na hiyo ya Zaburi ya 106, inasema aya ya 28, neno la Bwana linasema hivi: wakajiambatiza na Baal Peori, wakazila dhabihu za wafu.
Zawafu.
Na ukiangalia hilo sio kitu ambacho kinazungumzwa kwa namna inayopongeza, ni hali ya kusikitisha, ni hali hasi. Wakorintho wa kwanza 10:20, Wakorintho wa kwanza sura ya 10 aya ya 20 inasema, sivyo, au nianzie kwa muktadha kidogo nyuma pale, aya ya 18 anaposema, waangalieni hao Waisraeli walivyokuwa kwa jinsi ya mwili, Wale wazilao dhabihu. Naona Zaburi ilisema juu ya kula dhabihu za wafu. Hapa anatumia neno lile lile, wazilao dhabihu. Je, hawana shirika na madhabahu? Basi niseme nini? Ya kwamba kile kilichotolewa sadaka kwa sanamu ni kitu, au ya kwamba sanamu ni kitu? Sivyo. Lakini vitu vile wavitoavyo sadaka wavitoa kwa mashetani, wala si kwa Mungu. Nami sipendi ninyi kushirikiana na mashetani. Hamwezi kunywa kikombe cha Bwana na kikombe cha mashetani. Amekanusha, ameweka bayana na ametoa maelekezo. Roho wa Mungu amemwongoza Mtume Paulo kusema hiyo si sehemu inayostahili kuwa yenu, wale ambao mnajiita watu wa Mungu au Israeli. Nisome haya ya mwisho katika Ufunuo 16. Hiyo ni kitabu cha mwisho ambacho kinatamka katika mazingira yale ya wakati wa mwisho kabisa kile ambacho kinawakuta walio katika kundi hilo la imani za utambuzi na roho za mashetani. Anasema katika Ufunuo 16 aya 14 hivi: hizo ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara, zitokazo na kuwaendea wafalme wa ulimwengu wote, na kuwakusanya kwa vita ya siku ile kuu ya Mungu Mwenyezi. Anapotaja hizi, anamaliza kwa kusema aya 15, tazama naja kama mwivi, heri akeshaye na kuyatunza mavazi yake, asiende uchi hata watu wakaione aibu yake. Kwa ufupi, pambano la Harmagedon ambalo linaanzia moyoni, pambano la kuamua kuchagua kati ya nuru na giza, linaonekana katika vilele hivi ambapo anabainisha kabisa wale wanaoamini katika roho za utambuzi na mashetani wapo katika kundi la wale ambao hawastahili kuingia katika ufalme wa Mungu. Na hivyo inatosha kusema neno la Mungu liko wazi kabisa linaposema juu ya swala la roho za utambuzi, epukana nazo kwa sababu ni roho za Ibilisi.
Shukrani sana Mchungaji Tuvako. Mchungaji Mika, karibu kwa ufupi tuhitimishie somo letu la leo.
Asante mwenyekiti. Niliposema nihitimishe nikajaribu kusoma muhtasari, lakini basi labda ni usome tu huku nikisisitiza kwamba mara zote tunapochagua kumwacha Bwana na kufuata ile njia inayoonekana kwetu, maneno yale kwamba iko njia ionekanayo machoni pa watu kuwa njema, lakini mwisho wake ni njia za mauti, hutimilika kwetu.
Naam.
Hapa anasema hivi, kupitia matendo ya Isaya na familia yake pamoja na maneno yake, Mungu alisisitiza ujumbe wa onyo na tumaini. Njia salama pekee ni kutumaini kuwa Mungu anajua kile anachokifanya, ana upendo na uwezo wa kuongoza, kulinda na kuruzuku wale wanaomruhusu. Kwa wale wanaogeukia nguvu zingine, kuna giza peke yake.
Asante sana Mchungaji Mika. Ninawashukuru sana wachungaji. Na mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, ndivyo tunavyohitimisha kipindi chetu cha leo, somo lililokuwa linasema njia ya taabu, somo la 4 katika kitabu hiki cha Isaya tunachokiangalia katika robo ya kwanza ya mwaka 2021. Naamini umebarikiwa sana na uchambuzi ambao wachungaji wamekupatia katika kipindi cha leo. Basi endelea kuungana nasi kila siku ya Jumatano saa 3 kamili usiku, siku ya Ijumaa saa 1 kamili jioni na siku ya Sabato asubuhi saa 12:30 ili uzidi kubarikiwa na mfululizo wa vipindi hivi vya mwongozo wa kujifunza Biblia. Tunapohitimisha kipindi chetu cha leo, Mchungaji Tuvako atatupatia ombi.
Tuombe. Baba Mungu mwenye enzi, Mungu mkuu, mtakatifu, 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 tunakutukuza kwa sababu ya somo ambalo umetufundisha. Tunashukuru kwa sababu hata katikati ya taabu zinazotokana na yule muovu kuwa katika dunia hii, wewe umekuwa pamoja nasi kwa ajili ya kutuokoa. Tunakushukuru na tunakuomba ya kwamba utusamehe kwa kadiri ambavyo tumefanya uchaguzi mara nyingi isivyo sahihi.
Tusaidie kwa hekima itokanayo na kuwepo kwa Roho Mtakatifu ndani yetu kukuchagua, kufuata yaliyo sahihi, kukataa yasiyofaa, na kwa njia hiyo tuende katika uongozi wa Roho Mtakatifu na wala sio uongozi wa roho za utambuzi, uongozi wa pepo wachafu. Bwana, asante kwa sababu unamwokoa mpenzi mtazamaji pamoja na kila mmoja wetu, katika jina kuu la Bwana wetu Yesu Kristo. Amina.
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 Nakushukuru sana Mchungaji Tuvako.
Nakushukuru mwenyekiti.
Nakushukuru Mchungaji Mika.
Asante, asante mwenyekiti.
Basi mpenzi mtazamaji, kufikia hapo mimi sina la ziada. Kwa niaba ya wote ambao wameshiriki kukuletea kipindi cha leo, waandaaji wachungaji Musa Mika na Robert Tuvako kutoka idara ya uhariri ya Nyumba ya Uchapaji ya Ufunuo, katika kamera Bernard Chikowola na Benson Joseph, akituchanganyia picha Godfrey Jonathan na mafundi mitambo wetu Daudi Makongoro, Donald Fisco na Namwai Mbuji. Mimi ni mtangazaji wako Mercy Kanaeli na kutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata. Hadi wakati mwingine, Mungu akubariki sana.